Rogers, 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 kwa kitanda yake mkapatikana.
Yes. Yes. Wacha nikwambie iko hivi bosi. Unaona mke wangu nampenda. Ni venye tu nilikuwa tu yana maujofu tu nikasema wacha niende relax kwa kitanda. Na kuna kadem fulani hata nikamtoto ka shule. Mimi siwezi kukatia huyo mtoto wa shule, wacha nikwambie ukweli. Ni venye tu alikuja akapisha akafikiri maybe yeye ndiye ako Ruth. Kukuja mpaka hadi kwa bedroom akanipata ni mimi. Sasa alitupata kama ndio amenipata. Sasa ndio alikuwa anapika hapa utano akakutana. Ikawa tu hivyo, lakini mimi sikuwa na ubaya na yeye wallahi. Nampenda sana.
Kai.
Siwezi kumfanyia hivyo tena hadi kwa nyumba.
Kai.
Siwezi fanya hivyo wallahi.
Yaani ulipeleka mrembo kwa nyumba?
Serious, siwezi fanya hivyo. Nampenda.
Ah, Rogers.
Serious.
Hebu ongea ukweli Rogers.
Nakwambia Ruth, kulingana tu vile nakupenda kweli my dear.
Hi guys, again this is Mpole and this is Patanisho Show. Remember the show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumesunguka sunguka, hatujakosea ama hatujachoka, maana tuko mtaa wa Nairobi na watu wanakosana sana, ndio nimeamini leo. Sasa leo tuko tu pale pale bado wapi hapa? Tuko mahali inaitwa Mwiki. Hapa hapo tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Rogers ndani ya show. Rogers.
Yes.
Mambo?
Hapo sana.
Ya. Nimesikia kwamba unajua Rogers, leo umedunga mwana.
Ah, brother, ni kujaribu jaribu tu, yani hali ya maisha bwana. Maisha ya Ruto hii.
Sasa nimeona na earphone bwana, najua si mchezo. So umesema ya kwamba sijui ulinitumia text unasema ya kwamba umekosana na mpenzi wako, sijui ilikuwaje?
Mpenzi wangu tumekosana juu kuna kajama kako mtaa yetu hapa hivi kanaitwa Maiki. Aka jamaa mimi nakashuku kama kanakatia demu yangu hivi. Sasa kuna wakati nilimuulizia kuhusu Maiki, demu yangu akashirika tu hivyo na mpaka saa hizi akaenda kwa mpaka yani nalia hata napigia mamake simu lakini napigia sister yake lakini hakuna hatua yoyote yenye amechukua, hata hataki kupokea simu yangu. Sijui ni kwa nini.
Hapa kuna story. Ati unashuku.
Ninashuku sababu mimi nikitoka nikienda Wera. Nikirudi hivi naambiwa na majirani Maiki alikuwa hapa hivi kwako akakuja kuulizia na kaka kwako wao akaponga sana karibu after 4 hours or 3 hours.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kitu hata ukue boss lazima unaweza kufikiria.
Hamna shida. I hope namba ndio amenitumia yake. Wacha ni muangalie nione anaitwa Ruth.
Anaitwa Ruth. Huyo ndio mke wangu.
Munaitwanga Rutu?
Na Ruth.
Oh, Ruth.
Ruthi.
Wewe ni Mluya?
Ah, mimi ni Mlunje.
Wewe ni Mlunje mwenyewe?
Ah, mimi ni Mlunje mwenyewe bana. Bana toka Maboni.
Wacha nimtafute kwa simu na gereza. Simu na gereza ndio nione anasema aje na yeye. Nione kama anaweza kuja kwa issue yetu ama hapana, si ndio?
Yes.
Mambo.
Poa.
Ruth.
Eh?
Ha, mambo.
Poa sana.
Mimi naitwa ni Mpole. Na hapa inaitwa Patanisho Show.
Aha.
Hii ndio inaleta watu wamekosana pamoja.
Eh.
I hope hujashangaa maana mbona nimekuita nikiwa Patanisho Show.
Ah, sijashangaa.
Oh, tuko hapa na kijana anaitwa Rogers. Unajua Rogers, unafahamu Rogers?
Rogers? Yeah, nafahamu.
Ni nani kwako?
Ni mpenzi wangu.
Ai, na mbona mlikosana naye ndio katoka maana wanasema huko kwake?
Tulikosana mambo ndogo ndogo tu.
Mambo ndogo ndogo tu.
Yeah.
Ah, hii mambo ndogo ndogo inaweza kuwa ina resolve tukiwa hapa.
Mko wapi?
Tuko hapa tu kwa uwanja hapa. Unaona Mwiki hapa, tuko hapa Mwiki, uwanja ya Mwiki.
Ah.
Unaweza kuja?
Yeah.
Kuja tuone vile itakuwa kama unaweza patanishwa ama hapana.
Sawa.
Iko sawa hiyo?
Yeah.
Sawa sawa, kuja kuja. Amesema anakuja ndio tuone itakuwaje bwana Rogers Mo.
Yes.
Si ndio?
Rogers, Roger Mo.
Wacha tumngoje naye akuja aseme naye. Unajua siwezi kujua. Labda umeniambia mambo ni ya uongo ama ni uongo uongo ama ni uongo ukweli ama ukweli uongo ama ukweli ukweli. Sawa sawa?
Hii ni ukweli tupu.
Ukweli tupu, si ndio?
Yes.
Wacha naye tuone akiingia kwa show yetu ndio tutajua mambo iko aje. Sawa sawa? Amesema anaingia hapa tu sahi sahi, amesema uko tu within, tuone itakuwa aje.
Yes. I mean niko ready tu kumjibu maswali yeah.
Ah. Mambo?
Poa.
Wewe ndio Ruth?
Yeah, mimi ndio Ruth.
Unamfahamu?
Yeah, namjua Rogers.
Unamjua Rogers?
Yeah.
Ni nani kwako?
Ni mpenzi wangu eh.
Ni mpenzi wako?
Yeah.
Maana umenieleza kwamba mlikosana mambo ya ndogo ndogo tu. Hii mambo ndogo ndogo ndio gani?
Nilimkuta na dem mahali.
Ate?
Eh, nilimkuta na msichana mwingine wakiwa wanashikana kwa barabara. So tukakosania hapo.
Wala la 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 la. Kwa sababu hapo mmetext ukasema kwamba hajawahi kukosea vibaya, sijui nini. Sasa ulimpata akiwa na demu?
Yeah, niliwapata tena kwa nyumba. Yeah.
Kwa nyumba?
Kwa nyumba yangu, kwa kitanda. Yenye tunalala na yeye.
Rogers, Rogers, Rogers.
Yes. Yes.
Kwa kitanda yake mkapatikana.
Wacha nikwambie iko hivi bosi.
Unaona mke wangu nampenda. Ni venye tu nilikuwa tu yana maujofu tu nikasema wacha niende relax kwa kitanda. Na kuna kadem fulani hata nikamtoto ka shule. Mimi siwezi kukatia huyo mtoto wa shule, wacha nikwambie ukweli. Ni venye tu alikuja akapisha akafikiri maybe yeye ndiye ako Ruth. Kukuja mpaka hadi kwa bedroom akanipata ni mimi. Sasa alitupata kama ndio amenipata. Sasa ndio alikuwa anapika hapa utano akakutana. Ikawa tu hivyo, lakini mimi sikuwa na ubaya na yeye wallahi. Nampenda sana.
Kai.
Siwezi kumfanyia hivyo tena hadi kwa nyumba.
Kai.
Siwezi fanya hivyo wallahi.
Yaani ulipeleka mrembo kwa nyumba.
Serious, siwezi fanya hivyo. Nampenda.
Ah, ah, Rogers, hebu ongea ukweli Rogers.
Serious. Nakwambia Ruth, kulingana tu vile nakupenda kweli my dear. Pia nakwambia.
I know najua unanipenda, lakini kwa nini mbona unaweka dem kwa kitanda yangu? Kwa nini?
Unajua ni venye kuelewa.
Ngoja kidogo, unajua Rogers, kidogo tu. Kidogo nataka kujua vizuri. Mbona ulichukua mrembo kapeleka kwa kitanda yenu? Hebu ndio nataka kujua.
Ndio, let me tell you. Ndio nakwambia, unaona Ruth, ni vyenye ukuelewa. Huyo dem kweli alikuwa amekuja kusalamia. Au ulisema mambo na story tu na kirahisi juu wanasoma na yeye. Lakini vyenye huko umeelewa, ndio ulikuwa umeingia kweli, ulikuwa unatoka maji ukafikiri labda nilikuwa na yeye nia mbaya. Sikuwa na nia mbaya. Hata wakati alikuwa anapisha pisha hiyo mlango. Sikuambia jana nimefanya kazi sana, nimechoka, wacha nipumzike.
Umeniona mjinga sana, si ndio?
Sija kuchukua mjinga kweli.
Ah ah, umenichukua mjinga.
Mungu mmoja Ruth nakupenda. Siwezi kuchukua kwa mjinga.
No.
Wacha nikwambie tu ukweli mbele ya Mungu. Mungu aliyejua anasikia.
No, kwa bedi yangu.
Ah, ni vyenye alikuja akanipata kama mimi nilikuwa bado nimedozi. Sikuwa na ubaya walai.
Ngoja kidogo sasa, ulikuwa umedoze akaingia ndani mpaka ya kitanda yako. Kwa sababu ulikuwa umedoze. So mpate amelala pia kwa kitanda kwa sababu amekuja kama uko umedoze. Sasa kuja pia alale kwa kitanda yako.
Ni vyenye tu hasira ya Rudi hakuelewa. Nilikuwa namshow poa lakini hakuwa ananielewa. Ikabidi tu yani aone ni kama alikuja akanipata kama niko naye kwa kitanda. Ni vyenye tu alikuja akapisha kuniona akapika pauta. Na Ruth naye hakuelewa. Wakati alikuja akafika hivi kwa mlango kuniangalia, aliniuliza tu Roger, hivi ndio unaweza kunitendea? Wallahi hata nilikashirika. Yaani hata nikiona huzuni hata karibu nichinyonge. Ni venye tu nilipewa na advice na mabeste wangu, nikakaa kuelewa tu kama msanii.
Yaani
Lakini nilisema nikichinyonga, Ruth nitamwachia nani?
We, hii mambo ni kali. Mpenzi mtazamaji, hii imekuwa sasa ni ndoa, hii si ndoa, ni ndoano. Hii ni ndoano, hii ni ukweli ndoano. Yaani Rogers anapeleka mpenzi kwa kitanda yake yenye analala mpaka anapatikana au kwa kitanda. Hii ni ndoano. Hii si mchezo Rogers.
Yes.
Hii si mchezo. Hata kama bibi yako anakupenda, hii si rahisi.
Unaona boss?
Hii si rahisi. Which means uko na warembo watembea nao nje, lakini unadanganya.
Hakuna. Unaona boss, wacha nikwambie ukweli.
Kusijua kukuja kusema alafu umetembea, yaani mpaka umempeleka kwa kitanda yako, hiyo si kitu rahisi.
Ni venye tu mimi najua boss, hamtaki kuelewa wanaume wakiponga. Mnasikiza sana wanawake. Na wanawake naye hata kotini bado, hata na ni church bado anawasikiza. Lakini kusema ukweli, wacha niseme ukweli mbele ya bibi yangu na ninampenda. Ni venye tu alinipata na mimi namjua anakuanga na hasira.
So
Ujue wewe uishi na yeye, mimi ndio nakaa na yeye. Mimi naelewa kabisa. Na anakaanga tu hivyo.
ni ukweli.
Na saa zingine anakuanga mkora kidogo, lakini msamehe Ruth.
Ah ah, Rogers,
Si ati nakuanga mkora,
Ngoja kidogo, ngoja
nisamehe. Ah ah.
msamehe.
kidogo, ngoja kidogo, ngoja
Msamehe,
Hapana.
kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
msamehe, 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 msamehe kweli.
Ah, Ruth, ngoja kidogo, rudi kidogo tu tafadhali.
Msamehe, msamehe tu.
Umesema anakuanga muongo, mjanja mjanja. Wapi ni akwa muongo kidogo?
Yaani samahani, ulimi nayo iliteresa tu. Ruth hakuingi mkora. Ruth anakuanga mwaminifu sana. Ruth nampenda, anakuanga mwaminifu sana. Hata mamangu juzi tumekosana juu ya Ruth. Babangu tumekosana juu ya Ruth. Mpaka hata siku hizi mabrother zangu na masista wanipendi walai, hata nimehama sasa mtaani sasa, nimekaa tu sehemu mbalimbali ndio nipate Ruth akam tuishi.
Oh, sasa so
Walai, nimemlia sana.
Na mbona ndugu zako hawataki ukiwa na Ruth hawataki? Mbona nataka nijue mbona hawataki?
Juu wako na wivu, mabibi zao wako na tabia mbaya. Lakini wangu anayo tabia nzuri.
Sasa sasa ulichukua advantage tu yako na tabia nzuri mpaka ukaleta msichana mwingine kwa nyumba. Kwa sababu yako na tabia nzuri.
Hapana, hapana, sio hivyo. Nakwambia Ruth sasa ingine anakuanga na hasira, brother,
Oh, hasira.
No,
anakuanga na hasira.
So
hasira ilikuja venye. Kwani unaweza kuwaje na dem kwa kitanda yangu umelala na yeye? Surely.
Juzi Ruth nilikwambia aje? Nikwambia mimi tangu nikuoe na nikakupenda. Na ni hivyo na tukaongea na tukaakiriana na wewe na tukaweka sign. Nikakwambia kweli Ruth, wewe ni mpenzi wangu. Utakubali tuishi? Ukaniambia utakubali kuwa mke wangu? Ukaniambia yeye nitakubali kama wewe mume wangu. Na nikakwambia mimi kitu yenye sipendi umalaya kwanza first. Na nikakwambia ukitaka kunipenda
Ngoja, umesema kitu upendi? Kitu gani?
Umalaya hiyo ili kwanza ndio nilikomesha sana umalaya.
Exactly. Na mbona ulikuwa na huyo dem kwa kitanda yangu kama upendangi umalaya?
so aya so nani?
Eh? Kwa nini?
Ruth.
Rogers, tuko hapa.
Kaelewe tu.
Wewe ndio umekuja hapa kwa ajili ya hii patanisho.
Kaelewe tu.
Wewe ndio umeleta hii patanisho. Omba msamaha bibi yako kwamba maneno yenye ukolea hutarudia tena. Ombe msamaha tukimaliza issue yetu. Maana mambo yenu ni ngumu sana, ni mrefu. Na tukiendelea tutamaliza kesho.
Lakini mimi nachuanga roho yake, hata sasa hivi tunaongea hivi sio ngumu. Tayari ameitikia tutaenda na yeye nyumbani, lakini sasa anipeko tu muda kidogo niende niuse hizo makuku zangu, at least nijipange, nikuweko na kama 3,500 nipeko mama yake mkwe, alafu nipee babake anatumikianga pombe kiasi tu.
Aya, sasa kilioko.
Sorry.
Omba msamaha.
Msamaha, Ruti. Nakwambia tu kwa ukweli. Naweza kuongelesha design ile ya mabubu uko ndani ya roho yangu. Hata ukipata shoka saa hizi unipasue ndani ya roho yangu, utanipata uko ndani kando umekaa kwa Ruti. Ruti nakupenda. Ruti kuja tuishi. Ulikuwa umeshika mimba, hiyo mimba mimi najua utatoa, tukikaa na wewe sitoa. Ukipenda tu kuja unilelee mtoto yangu, nitafurahi, unisalie tu. Nakuomba tu tafadhali. Sina ubaya na wewe. Nimekufanyia mengi lakini nimekuomba msamaha mbele ya Mungu. Serious. Sina ubaya na wewe kabisa. Nisamee.
No.
Nisamee kweli. Nisamee tu.
Siwezi.
Nisamee tu tafadhali.
Ngoja Ruth.
Nisamee tu.
Ruth. Ngoja kidogo Ruth, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo Ruth.
Nakuomba tu my dear. Nisamee tu. Nisamee tu.
Ngoja kidogo Rogers. Ruth. Hauoni kwamba bwanako ameomba msamaha mpaka anapiga magoti? Hauoni? Hmm? Kozi ameapa amesema mambo yake hatarudia. Rogers, utayarudia?
Hakuna, siwezi rudia boss. Ukisikia tu tena hata utafutie Ruti bwana. Utafutie tu Ruti bwana. Ukisikia tu mtafutie bwana mzuri kuliko mimi.
Ruth. Umesikia vile Rogers anasema?
Yeah, nimemsikia but siwezi msamea.
Aki Ruth.
Siwezi msamea, siwezi,
Ameapa.
Nakuomba tu, nakuomba
no.
Unajua Ruth, unajua nini?
tu Ruti.
Ni watu milioni 10 wanamsikiza pale. Unajua ameapa mbele ya watu milioni 10. Sawa sawa. Rogers, nataka uwape ya kwamba hautarudia mambo yote yenye umefanya yote.
Yes.
Sawa sawa. Ambao utatenda hadi bibi yako. Aya, hapa inua mkono juu seme mimi Rogers hivyo.
Mimi Rogers naapa ya kwamba mke wangu kuanzia leo sitaimtendea mabaya. Mungu aliye juu ndiye anajua. Ninapo kumtanganya Mungu amejua. Sitawahi kumtendea mabaya.
Hutamtendea mabaya.
Nampenda na saja na chia tu saja mwenyewe ambless. Sina ubaya.
Asante sana.
Akuje tuishi.
Kuja tuishi. Ruth, una ameapa mbele ya watu milioni 10 hapo ndio unamsikiza.
Hiyo tu.
Unashikia hapa. Ni milioni 10 unamsikiza. Unaona ameapa. Sawa sawa. Na amesema hatarudia. Akirudia nitafute. Sawa sawa.
Okay.
Akirudia nitafute. Mimi ndio vile nitafanya. Sawa sawa.
Sawa.
Uko pamoja?
Yeah.
Rogers. Amuka, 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 amuka. Amuka, amuka. Hey, hey.
Nimekusamea.
Yaani mmesameana already?
Nisamee kweli.
Hey, hey.
Nisamee. Kweli umenisamea.
We, hii ni show, hii ni show, hii ni show, we, hii ni show, eh.
Umenisamea kweli. Ah, pole pole pole.
Eh, hii ni show. Sawa sawa.
Sasa nashukuru sana kusameana na Ruthi.
Eh. Yes.
Wallahi nimeshukuru sana. Nilikuwa nakapenda, ilikuwa inaniuma sana kila wakati wallahi.
Aya, maneno ya mwisho.
Ilikuwa sita siongei, siongei.
Aya, maneno ya mwisho naambia Ruth ukimaliza patanisho. Ruth, unaambia aje Rogers tukimaliza patanisho?
Naweza mwambia hivi, hizo tabia zake awache naye, akiacha tutaendelea naye vizuri na
Tayari tu niliacha.
Tuendelee vizuri.
asipoacha tunaachana pia.
Asante sana eh.
Yeah.
Aya, Rogers, I hope mambo ya mwisho tukimaliza patanisho.
Yaani tayari tu vile amenisamea nimeacha tu kuanzia hapo mpaka hadi mwisho.
Asante sana.
Sikutanganyi, nakupenda bibi.
Asante sana.
Wewe ni wangu.
Asante sana. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Yes.
Na nimeshukuru. Nitamfuatilia nione mnaendelea aje. Sawa sawa.
Yeah.
Nitamfuatilia nione mnaendelea aje.
Hata hatuwezi kosana, wacha tuende.
Na nimeshukuru, nimeshukuru sana. Sawa eh?
Hapa hakuna vile tunaweza kosana hapa.
Sawa. Kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole Patanisho Show. Na hii show imekuwa ni kali sana, imekuwa ni ngumu. Kumbuka ndoa hii ni ndoano na ni ukweli ni ndoa ni ndoano. Hii yao ni ndoano lakini nimefurahi sana wamesha kupatanishwa. Nimeshukuru sana, tupatane next episode. Tuone itakuwaje.